Yoyote aliyokuwa TLP mwenye kiapo kizuri cha Yanga na anaitumikia, hata yuko TLP yuko chama kingine, hawezi kushangaa klabu kuna nini. Kama tunatoa misaada kwenye jamii, au sio? Mbona hatujasikia kusema Yanga kwa nini anatoa misaada? Tunatoa kwenye dini zote za Kiislamu, Yanga inatoa msaada. Dini za Kikristo, Yanga inatoa msaada. Tuna mahospitalini Yanga. Juzi juzi tulienda Jakaya Kikwete ba. Yanga imetupa hela. Mbona ona? Leo wanashangaa Yanga kupeleka CCM hela ni wao, kama wao wanawasemea au wana Yanga ushabiki. Maana wana Yanga ushabiki au wana Yanga wa vilemba vya ukoka. Inawezekana wametumika. Sasa wangekuwa wanazungumza wakati ule tunachangia hata hizo taasisi zingine, kwa sababu CCM ni taasisi inajitegemea.
Kwa hiyo wanaozungumza haya si wana Yanga bali
Sio mwana Yanga hawezi kupingana na kilichoamuliwa na kamati ya utendaji na kikatekelezwa. Anapingana nini? Sisi tu Yanga wameona wasaidie chama, wamesaidia. Na wale wengine wakija wakisema wanataka msaada au wakisema tuna harambee yetu taasisi fulani tunahitaji Yanga, Yanga sina kwenda. Yanga kwenye kusaidia hizo, jamani, nyinyi waandishi wenyewe mnajua. Kwenye kusaidia hizo taasisi mbalimbali Yanga imefanya. Watoto wengine, yule mmoja alifanyiwa operation sio miguu imefanya, sijui kwenye watoto yatima inafanya, kwa wazee sijui nini, hospitali za nini, sijui Amana hospital hapo wakati fulani walikuja. Sasa hivyo vitu vinafanyika.
Mzee George, tuingie kwanza kwa matajiri wa Azam Football Club. Jana wameweza kumbakisha Feisal Salum Feitoto na Young Africans mtegemea kama Feisal Salum akiuzwa Simba Sports Club mtapata kiasi cha hela cha bilioni 1. Vipi hapo mzee George, unazungumza?
Mkataba si uko pale pale. Mkataba ule wa Faisal ule yule sio wamemwongezea mkataba wa mwaka mmoja.
Wameongeza mkataba mwaka mmoja.
Yule ilikuwa anatakiwa aondoke kutoka Azam. Yani mkataba wake ule, yani yule alitakiwa auzwe. Yani wale Azam walikuwa na tayari kutaka kumuuza aende Simba. Kwa alibakisha na mkataba mmoja. Auzwe kwenda wapi? Simba. Lakini kile kipengele cha kusema Yanga wapewe B moja ndio kimewapa shida. Na kimeandikwa kabisa kama atauzwa Simba, sio klabu nyingine. Pale. Kwa hiyo hata kama ameongeza mkataba, bado sisi mkataba wetu bado una nguvu kwamba endapo atauzwa kwenda huko kwingine, asalia Azam akienda huko kwingine Simba, lazima sisi tuchukue B moja yetu. Kwa hiyo yuko pale pale, hakuna kilichofunguka. Kisheria ndio inaonekana hivyo.
Simba wameshindwa kutoa hiyo pesa ambayo ilikuwa imewekwa kwenye kipengele cha mkataba.
Simba kuweza kutoa wangeweza kutoa. Shida iliyowatoa hapa katikati, si walikuwa na nani na sintofahamu na tajiri yao. Sasa kipindi hicho mchezaji anatakiwa, si walikuwa na sintofahamu. Wengine wanasema Mo atoi hela nini, maneno yalikuwa makali nini. Matokeo yake Mo hakurudi tena kwenye media, kenda kimya kimya, ndio katuma watu wameenda kusajili wachezaji kama
Lakini mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Jayrutty alieleza kwamba atawasajilia wana Simba kipenzi chao, mchezaji ambaye wanampenda, na kila ukijaribu kuangalia mchezaji ambao wanampenda wana Simba hii leo au kesho ukiambiwa wasajiliwe, bali ni Feisal Salum.
Ndio.
Sasa tunasikia ameongeza mkataba kwenye viunga vya Azam Football Club, kwa maana kwamba mwaka mmoja mwingine. Sasa mchezaji huyu ambaye alikuwa anamzungumzia pengine ni upi?
Sasa swali hilo lingekuwa zuri likienda kwa Jayrutty. Maana yeye ni tajiri. Na alijimamba faya, atajenga uwanja, atanunua ndege, atanunua mabasi ya kisasa kama ya Manchester, atafanya nini nini na atasajili wachezaji. Sasa hilo ndio ingemfaa yeye aulizwe, we bwana unashindwa kuvunja mkataba ule, Feisal mkatoa bilioni, alafu kesho sisi tukamchukua. Unaona? B sio mchezo mwanangu. B wewe sasa hivi uko single, mke na watoto wako wawili watatu. Ukiwa B moja unatakiwa utumie kila siku shilingi 53,000. Kula kila siku unatumia 53,000. Utatuishi utatumia kwa miaka 55 ukipewa B moja. Miaka 55. Sasa ndio utaishi.
Ndio hiyo inatakiwa wapewe wananchi.
Sasa ile hela ndio mgemuze Jayrutty, bwana wewe ulijimwamba fai. Kulikoni?
Pengine labda kuna kipenzi chao kingine, watu wametafsiri kama Feisal labda kuna surprise ambayo anaweza akaja nayo.
Mimi naona kwa sababu wachezaji wa Simba kama nyinyi wenyewe mtaamini. Mfano huyu nani huyu? Soa. Soa ni makubaliano kati ya mwekezaji Mo na mlezi wa timu Mwigulu Nchemba. Wamewapa kwa makubaliano yao. Hakuna pesa iliyotangazwa wamenunuliwa shilingi ngapi, hakuna. Yani wamefanya yani Nchemba kaamua kumtoa yule mchezaji.
Bure.
Wewe uwezo ukajua uswaiba wa Nchemba na Mo ukoje, au sio? Labda marafiki. Bwana mchukue huyu akasaidie timu yako. Bure. Yule mchezaji walomtoa South Africa, mchezaji mzuri, lakini inasemekana Inasemekana Loki.
The Rock.
Lakini inasemekana anakuwa na matatizo ya injury wakati mwingine. Lakini yule mchezaji Simba sio kama wamemnunua. Yule mchezaji wamepewa kwa mkopo, kwa maana baada ya mwaka mmoja Simba wakalizika naye, sasa ndio anunuliwe kwa pesa maalum, watakubaliana na klabu yake ya huko. Sasa hivi wamemwachia, wala wameshindwa kumuuza kwa sababu ya zile problem za miguu yake, kwa sababu anaweza wakamnunua kwa gharama kubwa, alafu asiwape kitu, matokeo yake watakuwa wamepata hasara. Sasa mbinu sasa hivi za usajili, ukimchukua mchezaji kama yule, mfano, lazima useme bwana, kwanza mtumie kwa mkopo, au sio? Then ukimwona sasa anakufaa, kakupa mafanikio, ndio tufanye biashara.
Mzee George, ile kauli ya afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports alieleza ya kwamba kuna wachezaji 7 ambao wanashiriki CHAN ni wachezaji wao, lakini kila ukijaribu kutathmini wachezaji 7 hao hawafiki. Pengine tunaweza tukashuhudia surprise mara baada ya CHAN kumalizika, kwa maana ya maingizo mapya ambayo yanaweza kashtusha hususan kwenye ujio wa wachezaji hao katika klabu ya Simba.
Kwanza dirisha halijafungwa, si ndio? Na Simba wachezaji wao wote wako pre-season. Ukihesabu waliokuwa pre-season na waliokuwa kwenye timu ya taifa wanafika 13. Na mmoja yule namba 10 anavaa jezi namba 10 wa South Africa. Juzi alishinda goli.
Neo Maema.
Yule tunasikia naye amesajiliwa. Maana watakuwa na wachezaji 14. Sasa huwezi ukajua, lakini ninavyowajua Simba wako pre-season. Wakirudi hapa kuna watu kule watatebwa. Unaweza kuta Ateba, yule nani kifupi cha Zambia yule nani Mutale, kwa sababu wao wanaenda kufanya kule, kocha hawaangalie.
Mutale SGR.
Kwa hiyo wao wanaweza kuwa na mapendekezo ya watu 7 wakitegemea kule kuna mchujo mwingine wa watu 7. Alafu baadaye watawatema. Lakini kwangu mimi naona it's not fair. Kwa sababu dirisha linaweza likafungwa afu wachezaji wengine wakakosa timu za kwenda. Yanga sisi tumetangaza tulioacha, au sio? Na tunawaingiza. Iko very clear. Wako tumewaacha, watu wengine wameondoka tumewauza nini nani. Mfano kama Mzize ameondoka, tunajua mchezaji wa ndani. Yao Kouassi inasemekana yeye bado anabaki Yanga, lakini hataingia kwenye mashindano. Mnasikia? Yao Kouassi atabaki Yanga, lakini hataingia kwenye mashindano. Ni kwa sababu yeye matibabu yake anapona kuanzia mwezi Januari. Na ndio maana wamempa mchezaji gani kutoka Singida Black Stars miezi 6 atumikie kipindi kidogo ili Kouassi atakaporudi awe vizuri.
Mzee George wanasema tofali la ubingwa hajasaidia kitu, kwa maana Simba Sports Club wao wapo Misri, nyinyi mpo zenu KMC mnafanya mazoezi.
Sasa alijisaidia kivipi wakati tofali la ubingwa ni kila siku watu linaendelea, watu tunalipa ada, watu tunafanya nini, linaendelea. Labda hawajasikia tumepata shilingi ngapi sasa hivi.
Kwa maana
Lakini ndani ya wiki moja imeingia milioni mia ngapi ziliingia? 121.
wanasema maana kambi mmeweka hapa Dar es Salaam sio nje. Sio kawaida yenu.
Swala la kuweka kambi sisi toka tuanze kuchukua ubingwa. Lini umeona tumeweka miaka 4, lini umeona tumeweka kambi nje ya nchi? Sisi tulienda kwenye Afrika Kusini kwenda kushiriki shindano la Toyota Cup na tukarudi nayo. Sisi toka Engineer Hersi akae pale ndani ya miaka 4. Hatujawahi kwenda pre-season wapi? Sisi tunakaa Town, tunakaa hapo sasa hivi KMC, tunafanya vitu vyetu na majibu mnayaona. Kwa hiyo wao waache waende, sio wamezoea kwenda Ulaya.
Wanasema Victoria madini ni mengi, sasa mmepakimbia, mmerudi KMC.
Kwanza kambi ya Yanga wachezaji wanaishi Avic Town. Na Avic Town ile ni nani? Ni ya mwana Yanga. Ile ya mwana Yanga siwezi kumtaja. Ni ya mwana Yanga. Kwa hiyo swala la kusema madi hivyo kwa ile Yanga unavyoitizama na hii michango tunaipata, misaada, mikataba tunaingia. Yanga inaweza kaa na madeni au maneno yake.
Janja janja ni nyingi sana kwa viongozi wenu.
Ndio nakwambia hivi, hayo ni maneno ya mtaani. Unajua watu wakitaka kukuhususia, ndio maana kama ile swala la Mzize linavyozungumzwa watu wamelidakia juu kwa juu, kitu ambacho wenye klabu hawazungumzi. Watu wanazungumza, kuna mtu mmoja anaitwa Jembe sijui anaongea maneno, anaongea maneno mpaka nikasema yule brother nilikuwa namkubali, kumbe anaongea ovyo kabisa, eti yani hata sishindi kuelewa.
Jembe.
Sasa
Mzee George, mnatoboa klabu bingwa hatua ya awali.
sisi tumeweka malengo. Unajua sisi hatujacheza klabu bingwa zaidi ya miaka 25. Tuliingia juzi hapa, bahati mbaya tulimesa hapo kidogo. Hatukupata matokeo mazuri. Kwa usajili tuliofanya, tunataka tufike makundi, alafu tukitoka makundi pale tunaangalia target yetu mbeleni. Tukishindwa kufika makundi, ujue tumefeli. Lakini tukishafika makundi ndio target yetu nyingine.
Mtani Simba anakuambia ndio shughuli yako.
Simba si alifika fainali jana, maana yake alishinda kikombe la shirikisho ambalo wanasema kombe la Maluza. Lakini sasa hivi si yeye kama kweli Simba ana mpira mzuri na mimi naamini amesajili vizuri, tuone kwenye klabu bingwa acheze fainali au afike mbali. Wao si ndio wenyewe wanajimambafai, wao ndio wanani wa nini? Ndio wameuzoea mambo ya kimataifa ni ya kwao. Tu tuwaone Kwenye hili, na sisi tunakubali wao ndio mambo ya kimataifa ni ya kwao.
Mzee George, tunashukuru kwa muda wako na wasaa wako na imani wamekusikia. Na je, pengine ulikuwa una lipi la kumalizia kwa mashabiki na wanachama wa Young Africans ambao wameendelea kukusikiliza na kukupata?
Mimi nawaambia wana Yanga, mipango ya klabu ni kusonga mbele. Klabu imesajili wachezaji wazuri. Target yetu sisi kurudia makombe yetu ya hapa nchini tuliyabeba. Hicho wanayanga ambao wenye kabisa, wanayanga ambao wanaingizwa kwenye mtego huo kwa kusema wanajaza jezi eti kwa sababu ya kusaidia taasisi fulani, huo ni kututoa kwenye focus. Unajua mtu anacheza na psychology ya akili. Kwa hiyo anacheza kwenye psychology ya akili, wavuruge wachezaji, wavuruge viongozi, wavuruge wanachama, wanachama wakose kulipa ada, watoe maneno ya ajabu ajabu, ndio utasikia. Mwingine utasikia ada zetu. Sasa mmeambiwa ile hela imetoka kwenye fungu la ada, ndio utasikia wengine. Na hao watausema ada zetu sio Yanga. Ni watu wanajifanya Yanga, anaweza kachukua kavaa jezi la Yanga, kumbe jitu la Simba au jitu la Azam, ili mradi tu kutengeneza taswira fulani. Nyinyi mnaojiaga watu pale nani Taifa. Amuone watu zamani walikuwa wanapigwa pale, kavaa jezi la nani la Yanga anajifanya Yanga kumbe Simba. Hivyo vitu vipo, forgery za namna zipo kwenye mpira.
Shukrani sana Mzee George.
Asante sana, Mungu awabariki.
Sawa.